Tukiangalia alwasiyatu thalitha, wasia nambari 3 wa Luqmani kwa mwanawe, wa hiya jami'atun li thalathi wasaya nafi'atin, nao wasia huo umekusanya mambo matatu ambayo yana manufaa pamoja na faida. Wahia, na mambo matatu hayo, iqamatu salah, ni kusimamisha swala, wal amru bil ma'rufi, na kuamrisha mema, wanahyu anil munkari, na kuyakataza mambo mabaya au machafu, wasabru, na kusubiri. Angalia Luqman, mambo matatu ambayo ameyakusanya: jambo la kusimamisha sala, jambo la kuamrisha mema na kuyakataza maovu, na jambo la kuweza kusubiri. Anamuhusia mwanawe, ana lengo gani na mambo matatu haya kwa mwanawe? Tumwangalie Luqman. Ya bunayya aqimi salata, ewe mwanangu simamisha sala. Wa'mur bil ma'rufi, na uamrishe mambo yaliyokuwa mema. Wanha 'anil munkar, na ukataze uovu, uchafu na ubaya. Wasbir ala ma asabak, na usubiri kwa kile ambacho kitakupata wakati unafanya hiyo da'wa, unalingania watu. Inna dhalik, hakika ya kufanya hivyo, min azmi al-umur, miongoni mwa mambo ya pupa ambayo yatakusababishia wewe uweze kuyafanya mema. Ni miongoni mwa mambo ambayo yatakufanya wewe uwe mwepesi kuyafanya mambo yaliyokuwa mazuri. Hii ni Suratu Luqman aya nambari 17. Fa iqamatu salati bimaana, kusimamisha swala maana yake almuhafadhatu alaiha, ni kuihifadhi ile swala. Maana yake uiswali kwa wakati wake, uswali kwa wakati aliyokupangia Allah, sio wakati wako wewe. Na hapa wengi tunafeli. Mtu yuko nyumbani amekaa starehe, raha, wala hana habari na sala. Hayya ala salah, hayya ala alfalah. Yeye yuko nyumbani amekaa, huenda ikawa anaangalia TV, yuko chini ya runinga anaangalia mpira, yuko chini ya runinga anaangalia movie, yuko chini ya runinga anaangalia vibonzo, kama kwamba ule mwito ambao unalinganiwa katika nyumba ya Allah la yakhusuhu, haumuhusu mwito kama ule. Wakati unaambiwa hayya ala salah, haya njoo kwenye sala, hayya ala alfalah, njoo katika kufaulu, yeye hana habari, anasubiri wakati aliyopanga yeye mwenyewe, ndiyo anakuja yusalli salata tarawih, anasali swala ya tarawih, rakaa zinapigwa kama maji. Baada dhalika anaelekea zake ulimwenguni. Fahadha khata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, swala imewekwa kwa waumini, swala imefaradhishwa kwa waumini kwa wakati maalum, sio wakati wako wewe, ni wakati aliyokupangia Allah jalla fi'ala. Na ili ujue ya kwamba swala ina wakati wake maalum, Jibrilu alayhi salam yeye mwenyewe alikuja salatu subhi wa salatu dhuhri wa salati al-asri wa salati al-maghrib wa salati al-isha, ikawa anamswalisha mwanafunzi wake ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamuonyesha na kumuelimisha nyakati za swala. Lakini leo sisi wala hatuna haja na nyakati hizo za swala. Huu ni msiba mkubwa sana. Kwa hiyo jambo la kuhifadhi swala si kuhifadhi kichwani bwana, kwamba asubuhi rakaa 2, adhuhuri rakaa 4, alasiri ni 4, magharibi ni 3, ishai. Nani kakwambia atakiwa hivyo shekhe? Uiswali swala kwa wakati wake. Liannaha afdalu al-a'mali wa ahabbuha ila Allah, kwa sababu ndiyo amali ambayo ni bora zaidi na inapendeza kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema sa'altu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ayul amali ahabbu ila Allah jalla wa ala, ni amali gani ambayo inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, mtume akasema as-salatu ala waqtiha, jambo linalopendeza zaidi kwa Allah ni pale Muislamu anapokwenda iswali ile swala kwa wakati aliowekewa na Allah. Je, ukiswali wakati ambao Allah hakukupangia, ina maana unapendeza ule wakati unaotumia au unamkasirisha Allah? Bila shaka unamkasirisha Allah, na ndio maana Allah akaonyesha hasira zake ndani ya maneno yake aliposema fawailun lilmusallin, adhabu kali ni kwa wale wanaoswali. Watu gani? Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao swala zao huwa wanazisahau. Haina maana hawaswali kabisa, hapana, bali ina maana ya kwamba anaswali anavyotaka yeye wakati aliyojipangia yeye. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 5970. Muslim kaipokea kwa nambari 85. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 1 hadithi hiyo. Wa amma al-amru bil ma'ruf, tukienda katika wasia huo wa pili katika yale mambo yetu matatu. Wa amma al-amru bil ma'ruf, ama jambo la kuamrisha mema, wa nahyu anil munkar, na jambo la kukataza uovu. Fashairatu hadhihi al-umma, hilo jambo ni nembo na alama juu ya ummati Muhammad. Wa mihnatul anbiyai wa atba'ihim, na ni taaluma ya wa manabii wa Allah jalla fi ula, ni taaluma ya manabii wa Allah na mitume wa Allah. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, waltakun minkum, na kuwe miongoni mwenu enyi ummati Muhammad, ummatan, kundi, yad'una ila alkhairi, ambalo linawalingania watu katika mambo ya khairi, wayamuruna bilma'rufi, afwan, yad'una ila alkhairi, wanawalingania watu katika mambo ya khairi, wayamuruna bilma'rufi wayanhauna 'anil munkar, wanaamrisha watu katika mambo ya khairi na wanawakataza watu katika mambo mabaya. Hapa kuna kitu kimoja ambacho nataka nikifahamishe, mas'alatu da'wa. Haya masala ya da'wa watu wanayachukulia ni mambo ya lazima, yani hii ni faradhi. Wewe usipofanya da'wa anta athim, wewe unafanya dhambi ama unapata dhambi. Ya jamaa, da'wa ni fardhu kifaya, ni faradhi ya kutoshelezana. Anapofanya mtu fulani na fulani asifanye, tayari imetosheleza. Lakini leo unapomhukumu mwenzako, bwana we shekhe umesoma bwana, mbona ufanyi da'wa shekhe, wewe umejikalia tu shekhe. Ah, shekhe, utamtia mwenzako kwenye dhambi shekhe. Wewe ukifanya mimi imetosha kwangu shekhe. Ni kama mfano katika upande wa aljinaza au aljanaza. Anapokuwa ndugu yetu amekufa, anahitaji kufanyiwa mambo mangapi? Manne. Jambo la kwanza ni kuoshwa. Jambo la pili ni kukafiniwa, kuvishwa sanda. Jambo la tatu ni kuswaliwa. Jambo la nne ni kwenda kuzikwa. Haya ni mambo ambayo maiti wa Kiislamu anatakiwa afanyiwe. Sasa ikiwa mathalan mtu amekufa kwenye mji wetu, wakajitokeza watu fulani wakaamua kumuosha, kumkafini, kumswalia, kwenda kumzika, hii imetosheleza kwa watu wengine. Lakini sio mwenzako hakwenda kuswalia maiti, hakwenda kuzika shekhe, tayari waanza kumkoromea na kumtolea maneno machafu. Shekhe, yani huko hapa hapa shekhe, swalatul janaza inaswaliwa huko hapa hapa shekhe.
Hii ni fardhu kifaya shekh, tusipelekane namna hiyo bwana. Dini haiko hivyo shekh. Adinu yusur, dini nyepesi shekh. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na kuwepo katika nyinyi Waislamu kundi ambalo kwamba litakuwa linaamrisha mema na kuyakataza yale maovu. Ukiambiwa kuwe na kundi, maana yake ni sehemu ya watu wa ummati Muhammadi, sio wote. Bila shaka ujumbe umefika. Kaangalie suratu Ala Imran aya nambari 104. Wa amma sabru, tukisimamia hapa. Wa amma sabru, ama wasia ule watatu katika yale mambo matatu, na ama jambo la kusubiri, fakad qala sallallahu alayhi wasallam, hakika amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, wama u'tiya ahadun ataa khaira, hajawahi kupewa mtu yoyote kitu alichopewa ambacho ni cha kheri, wa ausaa, na kitu ambacho ni bora zaidi na malipo yake ni makubwa zaidi, mina sabri, kama mtu kwenda kupewa jambo la kusubiri. Wallahi, ukimuona mtu ana subra muheshimu, ukimuona mtu ana uvumilivu muheshimu. Kwa sababu gani? Mtume anasema hakuna kheri kubwa ambayo aliyopewa mwanadamu katika huu ulimwengu na hii dunia kama alipokwenda kupewa jambo la kusubiri. Ukimuona mtu ana subra muheshimu shekhe. Ndio maana watu wenye hikma wanasema fa inna sabra bimanzilati rasi min aljasad, subra ni kama mfano wa sehemu ya kichwa katika mwili huu wa mwanadamu. Man la rasa lahu la jasada lah, ambaye hana mwili au ambaye hana kichwa na mwili pia hana. Tushawahi kumwona mtu anatembea biduni ras, pasi na kichwa? Leo kwa mfano tu mtu aingie pale, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, twageuka tukimwangalia yule mtu kichwa hana, na ndio anakuja anatoa mikono kwenye swafu. Nani atabaki hapo? Akimbia mbio zako na za kuwazima ambazo si zako. Unakwenda kutangaza bila kutumwa kutangaza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni jambo ambalo hujawahi kuliona kwenye maisha yako. Mtu anatembea biduni ras, pasi na kichwa. Sasa hii subra ambayo mtu atakuwa nayo ni kama mfano wa sehemu ya kichwa katika mwili wa mwanadamu. Man la rasa lahu la jasada lah, ambaye kichwa hana na mwili pia hana. Wa man la sabra lahu la imana lah, na ambaye hana subra na imani atakuwa nayo hana. Sasa leo unapomuona mtu hatoki kwa waganga, yuko na subra. Wallahi nimekaa muda mrefu bila kazi shekhe, nimekuja, hebu niangalilie nyota yangu, naona nyota yangu kama imefifia hivi. Hebu angalia bwana mganga hapa. Mganga anaangalia vizuri, kisha alafu anatikisa kichwa hivi. Nini bwana mganga? Wamekuweza, wamekuweza, nilijua tu wamekuweza. Wameniwezaje? Nyota yako wameichukua. Si pana jirani yako alikuwa hana kazi? Ndiyo. Alipoandikwa yeye kazi, wewe si ulifutwa kazi? Ndiyo. Tena na bwana huwa tansalimii tukipishana. Kumbe bwana ni mshenzi na baba wewe. Nani alokuambia watu waibia na nyota shekhe? Na haya mambo yamejaa leo mpaka kwenye magazeti yamewekwa. Mtu anaangalia mwaka wake wa kuzaliwa, tarehe ya kuzaliwa, alafu eti anaangalia nyota yake. Nyota yake maishani mwake atapata nini? Anadanganyika, anaambiwa wewe nyota yako kwa tarehe uliozaliwa na mwezi uliozaliwa na mwaka, wewe utakuja kuwa PDG na tajiri mkubwa. Hutajiriki mshenzi mpaka unatoka kaburini. Kwa sababu gani? Fahadha shirki. Hii ni shirki ambayo kwamba unayoifanya. Kwa hiyo mtu ukimwona akapewa subra muheshimu, kwa sababu ni kheri kubwa akapewa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1469, Muslim kaipokea kwa nambari 1053, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaiangalia kwenye nambari 5819. Riwaya mwisho ya hadithi hii, ma ruzika abdun khairan lahu, Mtume anasema kwenye riwaya hadithi, hajawahi kuruzukiwa mwanadamu kheri ambayo ipo kwake, wala ausaa, na wala ambayo kheri iliyokuwa bora na nafasi zaidi kwa Allah, mina sabri, kama kupewa subra. Unaona shekhe hapo, Na watu wengi tunafeli huwa hatuna subra Sheikh. Leo ukiangalia mfano mdogo tu, wapita pale ulikuwa na mke wako Sheikh. Na angalia subra kidogo hapa eh. Wapita pale uko na mke wako Sheikh. Mara akatokea jamaa pale akamsalimia mke wako, wewe hakukusalimia. Salamu alaykum, alaykum salam. Dada ujambo? Alhamdulillah. Bosi vipi bwana? Ah, kwa nini bwana? Mbona umemsalimia mke wangu kumsalimia mimi? Sikukuona bosi, samahani bwana. Lakini nimemwona mke wako mashaallah. Allah amemuumba. Pana salama hapo? Pana salama hapo? Mtu hajamaliza meno ya mbele hapo. Hakuna zamani Sheikh. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami kwa nambari 5626. Wasabru yakunu ala taa, na subra inakuwa katika mambo ya ibada, bimtithaliha, kufanya kazi na kufanya amali katika hayo mambo ambayo unayoyafanya, na uwe na subra ndani yake. Wa an ma'siyati llahi bijtinabiha, na subra inakuwa katika maasi ya Allah, ujiepushe na yale maasi. Ukimwona mtu anajiepusha na maasi, yajua pia yuko na subra. Wa ala masaibi dunya allati la yaslamu min masaibiha ahad, na vile vile mtu anatakiwa awe na subra katika mitihani, misukosuko, balaa za duniani ambazo kwamba hakuna mwanadamu atasalimika nazo. Hakusalimika mtume, utasalimika wewe na mimi. Hizi ni sehemu za wasia ambazo tumeziangalia za Luqman kwa mwanawe. Insha Allahu Taala, Ijumaa itakayofuata tutakuja kukamilisha wasia ambao uliobakia ambao Luqman alikuwa akimuhusia mwanawe.